Una mwezi wa ziada, sawa? Katika miaka 12 una mwaka wa ziada ambao hujui. Ukishafikisha miaka 12 kumbe una miaka mingapi? 13. Ukishafikisha miaka 24 kumbe sio 24, ni ngapi? 26. Ukishafikisha miaka 36 kumbe sio hiyo, kumbe ni 39. Ukishafikisha 48 kumbe sio hiyo, ni 50 na ngapi? Na tatu sijui na mbili. Kuna miaka minne hapo, ni 50 na ngapi hapo? Na mbili, si ndio? Ukifikisha miaka sijui 60, kumbe sio 60, kumbe ni miaka 60 na ngapi? Na tano. Yaani unakuwa na tela hapo nyuma inabeba matatizo, wewe huna habari. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante, kwa sababu halikuwa jambo jepesi. Halikuwa jambo jepesi. Kama mnakumbuka, walikuja makardinali wote wa dunia nzima Bagamoyo kudiscuss kale ka kitabu kadogo kalikotoka 28 Adari 2011. Kitabu kadogo, makardinali wote dunia nzima walikuja Bagamoyo, ila wakaondoka bila kuaga. Sasa lazima tumwambie Mungu asante. Sio jambo la kawaida, sio kitu chepesi. Kumbuka Mungu wakati anaumba alianza na nini? Na majira. Wakati anaumba bustani ya Eden, si ndio tunasoma hivi hapa Mwanzo 1:3 mpaka 31, Mwanzo 2:1 mpaka 4. Hakuumba bustani ya Eden bila nini? Bila majira. Kwa hiyo wengi mlikuwa mnasema hatuna fedha, kumbe Mungu kwanza alikuwa anatengeneza nini? Majira ile iliyopatikana miaka 7 iliyopita, ili kae sawa, ndio bustani ya Eden bila nyoka itokee. Mambo hayaji hivi hivi. Ukiona vimenaelea, shika neno. Mimi tu hapo nachojaribu kukuonyesha kwamba lazima tumwambie Mungu asante. Ni jambo kubwa. Ila tu sasa kwa sababu halikufanyiwa Amerika na Uingereza, hata waandishi hawaandiki. Hawaandiki. Labda ingekuwa South Africa na Nigeria kidogo. Ila sasa wataandika. Sasa wataandika. Jambo lingine, sijui la ngapi hilo, ambayo inasababisha tumwambie Mungu asante. Kuna mistari mingi sitaitaja, mingi mingi inayoonyesha kwamba Mungu Baba alipanga atakuja juu ya nchi, sawa? Sasa ameteremkia Tanzania. Tuseme asante, tusiseme jamani? Lazima tumwambie Mungu asante. Hivi vitu ni vikubwa mno. Lazima tumwambie Mungu asante. Alishasema muda mrefu kwamba atakuja mwenyewe. Yaani ile Mika 1:1 mpaka 6 na Zaburi 94:1 mpaka 4, hata mstari wa 8 wa 9, hata ile Yoeli 3:20 na 21, hata ile Isaya 4:4, yote hayo yanaonyesha hilo. Na katika Zakaria ndio kuna mstari mingi anayosema narudi Sayuni, iko mingi inaonyesha kwamba alisema mwenyewe atakuja, na wengi walikuwa wanamsubiri atashukia kule Mashariki ya Kati. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo, sawa? Kwa kweli kwa haya yote na mengine mengi lazima tumwambie Mungu asante. Vita ilikuwepo, imeanzia mbinguni, sasa imetosha. Ni wakati wa kumwambia Mungu asante. Simama tumwambie Mungu asante Bwana. Yaani leo kazi ni hiyo tu. Leo kazi ni kusema asante Mungu. Leo kazi. Leo kazi. Alafu mwingine atajua yeye mwenyewe namna ya kufanya. Yeye mwenyewe anajua. Sio lazima tuambie, yeye anajua. Ni muweza wa yote. Alitaka tu tumwambie asante. Basi. Naomba sasa uanze kwa nguvu zako zote kabisa.
Alisikia sauti akiwa Karmel. Huo mlima uko wapi? Mashariki ya Kati. Haya. Yesu alisikia sauti akiwa juu huko huko mbinguni, akiwa roho, baadaye akaja akavaa nini? Mwili. Lakini hizo ni sauti tu. Na kerubi alipewa sauti wakiwa wapi? Huko juu. Haya, Adam sijui ni wapi? Ni Ngorongoro au ni Iraq? Haya, utaniambia baadaye. Shika neno. Lakini point ninayotaka kusema, sauti ya sita unajua ni wapi? Shika neno. Sauti ya saba hata kama ilitumbukia wakati boti inapiga twisti, lakini pia unajua ni wapi. Shika neno. Hivi kweli tusishukuru jamani? Hapana. Hii lazima tumwambie Mungu asante leo. Ila angalau wanangu wameamka amka kidogo, togo togo zimetoka. Shika neno lilikuwa ni makubwa ya kutisha. Hapo ndipo na miti na mimea na wadudu na wanyama watasema, aha, tulikuwa tunasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Tulikuwa tunasubiri kufunuliwa kwa uzao wa Mungu. Na sisi sasa tunaimba. Kwa sababu ukisoma Zaburi ya 98 kuanzia mstari wa 4 inasema bahari na ipige nini? Makofi. Miti nayo na ifanyeje? Ishangilie. Na vyote vilivyomo. Sasa ingeshangiliaje wakati sisi wenyewe hatujafanya nini? Hatujafunuliwa. Sasa tumefunuliwa na unafahamu watu ndio waliponza miti na samaki na wanyama wakati wa nani? Wa Nuhu. Watu. Kila kinachopumua hata nzi walikwenda na maji kwa sababu ya nini? Ya maji. Sasa sisi si watu, ni uzao wa Mungu. Lazima tuone. Kwa hiyo ninakusihi sasa umwambie Mungu asante ya nguvu kabisa, kama umenielewa, ili Mungu atupe na vya ziada, kwa sababu shukrani inaleta vitu vya ziada. Na bado hatujatamka. Mwambie Mungu asante ya nguvu kabisa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Asante. Oh, matendo yako ni makuu. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na neema zako. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tumekuona uzuri wako ni wa ajabu. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Baba, tuseme nini kama sio kutukuza? Tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, tumekuona uzuri wako, tumeona ufahamu wako, tumeona upendeleo wako wa ajabu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunapiga makofi ya shangwe kwa yale yote uliyotupa kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Sasa ni wakati wa kuwaleta mikoa yote hapa, sawa, ili waweze kushukuru pamoja na sisi, sawa. Basi nitakuongoza shukrani ya kuwaleta wengine wote hapa. Ya, sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa upendo wako wa ajabu. Tunakushukuru, tunakuinua, maana ni wewe ambaye umetenda mambo makuu ya ajabu, hata kuyasimulia hatuwezi kuyamaliza. Jina lako libarikiwe kwa haya yote uliyoyatenda kwa miaka yote hii. Leo tunakushukuru kwa kuwa umefunua ndani yetu ule moyo wa kukwambia asante. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa kwenye ukumbi wa ibada. Tunakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wako njiani. Tunakushukuru kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, na wao tunawaleta mahali hapa waungane na sisi kukwambia asante. Tunawaleta ule mkoa wa Pwani ili na wao waungane na sisi kukwambia asante. Tunawaleta Haleluya.